Ask you this question.
Nataka nilete ujumbe huu kwako kwa kuuliza swali hili.
What are we doing with our time?
Tunafanya nini kwenye muda wetu, ama tunatumiaje muda wetu?
I even look at the leadership this morning and I ask, what are we doing with our time?
Naweza nikaangalia hata viongozi pia na wao nikawauliza, tunatumiaje muda wetu?
Sometimes the need of our life can become so overwhelming
Kuna wakati mwingine mahitaji ya maisha yetu yanaweza kutulemea sana,
that all we can do is focus on us, focus on where we're at.
na hiyo ikatupelekea kwamba kila kitu ambacho tunafanya tunafikiria juu ya yale mahitaji tuliyonayo.
But the Lord asks us to consider our ways.
Sasa lakini Mungu hapa anatukumbusha kwamba lazima tuchunguze njia zetu.
The Lord says, you're to give pleasure to me.
Lakini Bwana anatukumbusha hapa kwamba lazima sisi tumfikirie yeye kwanza kabla ya yale mahitaji tuliyonayo.
So I ask you today, what are we doing with time?
Sasa nauliza leo, tunatumiaje muda wetu?
The Bible describes to us that there are signs just before Jesus comes back.
Biblia inatufundisha na kutuambia kwamba ziko ishara kabla ya ujio wa pili wa Yesu Kristo.
So I've used the scripture in the book of Haggai to get our attention,
Sasa nimetumia kifungu hiki cha kitabu cha Hagai ili tupate uelewa ama tupate umakini kwa kile ambacho tunakwenda kujifunza.
to ask us to consider our ways, to ask us, what are we doing for the Lord?
Tujiulize sisi wenyewe kwamba tunatembeaje? Tujiulize sisi wenyewe kwamba muda wetu tunautumiaje na Bwana.
This message this morning is strongly to the church.
Sasa huu ujumbe ni mahususi kabisa kwa kanisa.
The question this morning is, what are we to be doing?
Sasa swali letu asubuhi ya leo ni kwamba tunapaswa tufanye nini katika muda wetu?
As we see the signs of the scripture being fulfilled today, what are we doing?
Kama tunaona kabisa kwamba kuna ishara ambazo zimezungumziwa za ujio wa pili wa Yesu Kristo, je, baada ya kuona hizo ishara tunafanya nini sasa?
I don't know if you have a way of keeping up with what's going on in the world or not.
Sasa mimi sijui wewe unatumia njia gani kujiweka mbali na yale ambayo yanaendelea ulimwenguni kwa sasa.
But I want to tell you that the Word of God is being fulfilled very quickly.
Lakini nataka nikwambie neno la Bwana linatimizwa kwa haraka sana.
I want to go to Matthew chapter 24.
Nataka tuende kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 24.
It gives a description in Matthew 24 of signs that will be happening at the end.
Inatupa ishara ya mambo ambayo yatakuwa yanaashiria siku za mwisho.
In verse 3 through verse 14.
Kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 14. Maandiko yanasema, tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 3 hadi 14. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Hayo yote ndiyo mawazo, hayo ndiyo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amen.
Amen. Do you understand today
Je, unaelewa leo
that a lot of what was just read in that scripture is already being fulfilled? It's happening right now.
mengi ya yale ambayo tumesoma kwenye kitabu hiki yanatokea sasa na mengine yamekwisha tokea?
The Bible tells us of things that will be going on before Jesus comes back.
Biblia inatufundisha mambo ambayo yatakuwa yakitokea wakati ambapo Yesu anakaribia kurudi.
And almost everything that he just read is going on right now.
Sasa na yale mengi ambayo tumesoma hapa yote yanatokea sasa na mengine yamekwisha tokea.
Just in the last couple of Days where I live,
Sasa siku chache ama miezi michache iliyopita kule ambapo ninaishi nyumbani,
in the east part of our country, in the U.S.,
katika maeneo ya magharibi huko Marekani, kulikuwa na tetemeko la ardhi.
there was an earthquake. We hardly ever have an earthquake in that area.
Katika eneo hilo miaka yote hatujawahi kushuhudia tetemeko la ardhi.
But we get concerned and we see that happening.
Lakini sasa tunaanza kuanza kupata hisia za tofauti ukiona yale yanatokea.
But what should happen is cause us to look at the Word of God.
Lakini yale ambayo yanatokea yalikuwa yanapaswa yaturudishe kwenye neno la Mungu.
Because the Bible says those kind of things will start happening in places they normally don't happen.
Kwa sababu Biblia imekwisha tuambia kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo sio kawaida kutokea yatakuwa yakitokea.
Today there are wars all over this world.
Lakini sasa unakuja kuona kwamba hata mengine ambayo tumesoma hapa kuhusiana na vita, tunaona kuna vita duniani kote.
There is fighting going on in the continent of Africa,
Kuna mapigano katika nchi mbalimbali za Afrika.
the Middle East, and in all of Israel, and everyone is wrapped up in war there.
Mashariki ya Kati, ukiangalia huko Israel na mataifa mengine, wote wapo katika vita.
And the U.S. is in the middle of talks with all these nations.
Na ukija kuangalia kabisa kwamba Marekani na yeye anahusishwa katika mataifa haya yote ambayo yanapigana hizi vita.
There is disaster after disaster after disaster going on all over the world.
Tunaona kuna majanga na majanga ambayo yanatokea duniani kote.
As well as the rest of the world, the U.S. is now experiencing.
Kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa mataifa mengine ulimwenguni, nasi pia hapa tunapitia hali kama hizo.
We have fires that are burning just thousands and thousands of homes.
Tulikuwa na moto ambao ulitokea huko kwetu ambao ulichoma makazi ya watu wengi.
We have hurricanes.
Tumekuwa na upepo mkali ambao unatokea mara kwa mara.
They're not only affecting the people that's on the coast, but they're now moving inward and destroying homes.
Lakini sasa ule upepo hauathiri wale watu ambao wanakaa pembezoni ya bahari, lakini huu upepo umefika mbali na kuathiri na watu wengine pia.
And what happens when we see these things going on?
Sasa nini ambacho kinatokea tunapoona haya mambo yote yakitokea?
If we get so focused on those issues,
Badala ya kuanza kufikiria neno lilisema nini, tunaanza kuangalia tunawezaje kutatua hayo matatizo.
politics in our countries,
Tunaanza kufikiria kuhusiana na siasa za nchi zetu.
here in Tanzania, back in the U.S., the same way, we look at the politics at what's going on.
Hata ikiwa ni hapa Tanzania ama hata huko Marekani, yakitokea majanga kama hayo, tunafikiria kuhusu siasa na tuwazi kile ambacho maandiko yalitabiri.
We look at the corruption that's going on in our countries.
Tunaangalia rushwa jinsi ambavyo imetawala kwenye nchi zetu.
And we'll get so involved with how it's happening and what's going to happen and what's going to happen next.
Na tukiangalia hiyo tunaanza kufikiria tunawezaje kutatua hii rushwa na nini ambacho kitatokea baada ya hapa.
But church, listen to me today.
Lakini kanisa, nisikilize leo.
All of these things that are happening are the fulfillment of the Scripture.
Haya mambo yote maovu ambayo yanatokea na mambo mabaya ya kutisha ni kutimizwa kwa maandiko ambayo tumeyasoma hapa.
Jesus himself said, these things will happen just before I return.
Yesu mwenyewe alisema kwamba haya mambo yatatokea kabla nitakaporudi.
So what should be happening?
Sasa nini ambacho kinapaswa kitokee?
What should we be doing with our time?
Sasa tunapaswa tufanye nini na muda tulionao?
As we see the day approaching,
Kama tunapoona haya mambo yanaendelea kusogea na kutukaribia zaidi,
none of us know when Jesus is going to come.
lakini sisi wote hapa tuliopo ndani hakuna anayejua siku ambayo Yesu anarudi.
The Bible even says that Jesus don't know.
Hata Biblia inatuambia kwamba Yesu mwenyewe hajui ni lini anarudi.
The Bible says only God the Father knows when he's going to send Jesus back.
Biblia inatuambia kwamba ni Mungu Baba pekee ambaye anajua ni lini Yesu Kristo anarudi.
But what we do know
Lakini kitu pekee ambacho tunajua
is that all these signs will be going on.
ni kwamba hizi ishara zote zitakuwa zikifanyika kukaribisha ujio wa Yesu.
So that tells me
Sasa hiyo inaniambia
that our time needs to be spent with value.
kwamba muda ambao tumepewa ni lazima tutumie kwa namna iliyo sahihi.
The Bible tells us that we are to be sharing the gospel.
Biblia inatuambia kwamba ni lazima muda wetu tutumie kwa kushirikisha watu habari njema.
The last 3 nights we have been preaching the gospel.
Jioni tatu zilizopita tumetumia.
Responsibility to share the gospel.
Kanisa, ni jukumu lenu nyie kutangaza Injili.
It's your responsibility to tell your friends.
Hili ni jukumu lako kuambia marafiki zako.
It's your responsibility to bring in your family.
Ni jukumu lako kuwaleta familia yako kwa Kristo.
It's your responsibility to share it to the world that is open to you.
Ni jukumu lako kwenda kuwashirikisha watu wengine kuhusiana na habari za Yesu Kristo.
Don't just leave it to your pastor.
Usiachie tu wachungaji wenu.
Don't just leave it to the leadership of the church.
Usiwaachie tu viongozi wenu.
The Word of God says it's for every believer.
Biblia inasema kwamba hiyo kazi ya kutangaza Injili kwa kila aaminiye.
For every man, woman, boy, and girl that knows Jesus.
Kila mtu mmoja ambaye yuko katika Kristo na anamjua Kristo ni jukumu lake kutangaza Injili.
Jesus said, go to all the world and preach the gospel.
Yesu anasema kwamba nendeni ulimwenguni kote na mkaihubiri Injili.
That's why I'm here today.
Na hiyo ndio sababu niko hapa leo.
But this morning I'm speaking to the church.
Na hii asubuhi ya leo ninazungumza na kanisa.
And that is to encourage you.
Na hii ni kwa ajili ya kuwatia moyo ninyi.
Don't get relaxed in your ways.
Usijione kwamba umepewa muda kwa ajili ya kustarehe sana.
Don't get so focused on what's about you.
Usitie makini sana kuhusiana na mambo yanakuhusu mwenyewe binafsi.
Know what's going on around you.
Nenda zunguka sehemu zote ambazo unaweza kufika.
Know that the time of Jesus' return is very near.
Jua kabisa kwamba wakati wa kurudi Yesu Kristo umekaribia.
And let that give you momentum to go out and carry the gospel.
Wacha sasa hiyo kujua Yesu anakaribia kurudi ikupe nguvu ya kwenda kuhubiria watu neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Are you with me?
Mko pamoja na mimi?
Wave at me.
Nipungie kama uko pamoja na mimi.
Do you hear the word of God?
Je, unalisikia neno la Mungu?
Leadership, are you with me?
Viongozi nipungie mkono.
Mama, are you with me?
Wamama nipungie mkono.
We need to hear the word of God.
Tunapaswa kulisikia neno la Mungu.
We often in the church, we want the lost people to hear the word of God.
Sisi tukiwa kanisani, sisi ni wa kwanza kulisikia neno la Mungu.
But there's as much in the word of God for the church as there is for the lost.
Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tujifunze sisi kama kanisa kuliko hata wale walio nje.
And the word of the Lord today to us is consider your ways.
Na neno la Bwana ambalo tunapaswa kulisikia sasa asubuhi ya leo ni kwamba chunguza njia zako.
Share the gospel.
Nenda nje kawashirikishe watu habari njema.
Share the gospel.
Waambie habari njema.
This preacher's going to be gone.
Huyu mhubiri anaondoka zake.
You may never see me again.
Unaweza usinione tena, lakini natumaini utaniona.
I hope you will. But if you don't,
Lakini kama ikitokea hautaonana na mimi tena,
I leave the gospel in your care.
ninawaachia Injili na ninawaambia watu wa Kalela, nendeni mkahubiri Injili.
Share the gospel with Kalela. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is one thing in this scripture that has not been done.
Kuna kitu kimoja katika maandiko haya ambacho bado hakijafanyika.
He talks about wars. He talks about disasters.
Amezungumzia kuhusiana na majanga mbalimbali, amezungumzia kuhusiana na vita.
He talks about people coming in and trying to deceive you.
Amezungumzia kuhusiana na watu ambao ni manabii wa uongo wanaokuja na kudanganya.
Verse 12, he talks about how there'll be lawlessness.
Mstari wa 12 anazungumzia habari ya upweke ambao utakuja kutawala katika maisha ya watu.
But verse 14
Lakini mstari wa 14
says, and this gospel of the kingdom
inasema kwamba tena habari hii njema ya ufalme
will be preached in all the world
itahubiriwa katika ulimwengu wote
as a witness to all nations.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo
And then the end will come.
ndipo mwisho utakapofika.
There's one thing left to do.
Kuna kitu kimoja ambacho kwa yote tumeyasoma bado hakijafanyika.
All the other things are already going on. They're already happening.
Haya yote mengine ambayo tumeyasoma pale, vita na mambo mengine yote yamekwisha tokea na mengine yanatokea.
According to the word of Jesus, there's only one thing left before he returns.
Kwa mujibu wa maneno ya Yesu Kristo, kuna jambo moja ambalo bado halijafanyika ili yeye arudi.
Leadership, get this word.
Viongozi, shikeni hili neno.
There's only one thing left to do.
Kuna jambo moja ambalo halijafanyika bado,
And that's preach the gospel to all the world.
kuwahubiria watu wote waijue Injili.
Only one.
Jambo moja tu, hubiri Injili kwa dunia yote.
Preach the gospel to all the world. There are many unreached people groups here in Tanzania.
Kuna makundi mengi sana hapa Tanzania ambayo bado hayajafikiwa na Injili.
There are many people trying to get to them.
Kuna watu wengi sana ambao wamejaribu na wanajitahidi sana kwenda kuwafikia.
I'm going to say something very strong here.
Nitataka nizungumze kitu kimoja hapa kwa ukali sana.
There are unreached groups in Tanzania I cannot go to.
Kuna makundi ambayo ya watu hawajapokea Injili ambayo mimi sina uwezo wa kuyafikia.
You understand that?
Unaelewa hiyo?
I'm a white man.
Mimi ni mzungu.
Many of these tribes, they will not let me in.
Kuna baadhi ya makabila ambayo hayajafikiwa na Injili hapa Tanzania na hawawezi kuniruhusu nikawahubirie.
But the Tanzanian can go where I can't go.
Lakini nyinyi wa Tanzania mna uwezo kufika sehemu ambapo siwezi kufika.
You understand?
Mnaelewa hiyo?
God is calling the church,
Bwana analiita kanisa, kanisa la Tanzania, kanisa la Kalela,
the church in Tanzania, the church in Kalela, to share the gospel to the people in your world.
kwenda kuwahubiria Injili watu wanaowazunguka.
Amen.
Amen.
The church ought to be excited.
Kanisa hamwezi mkafurahia hiyo habari.
God is saying this to you.
Lakini nataka niwaambie huu ndio kweli kwamba Bwana anasema nanyi leo.
His word is saying this to us.
Lakini neno lake linasema hivi kwetu:
Preacher, there's places I can't go.
nendeni kule sehemu ambako siwezi kufika.
There's places I can't go.
Nendeni zile sehemu ambako siwezi kufika.
But there are places that you can go.
Na kuna maeneo yale ambayo wewe unaweza kufika.
There are places you can speak the word.
Kuna maeneo ambayo wewe unaweza kuzungumza lugha yao wakakuelewa.
I won't ever get in.
Mimi siwezi nikaingia huko.
And if I get in, I probably won't get out.
Naweza labda nikaingia nikafanikiwa kuingia, lakini nisifanikiwe kutoka.
You understand?
Naelewa hiyo?
The Word of God says, preach the gospel to all the world, and then Jesus is coming back.
Neno la Bwana linasema kwamba hubirini injili duniani kote, na hapo ndipo Yesu Kristo atarudi.
I said Jesus is coming back.
Nasema hivi, Yesu anarudi.
But Jesus is coming back for a church that is ready.
Lakini Yesu Kristo anarudi kwa kanisa ambalo liko tayari.
It got quiet on me.
Hiyo ndivyo jinsi ambavyo inakuwa na Bwana anazungumza namna hiyo.
It's not an easy word, but it's a true word.
Najua sio maneno rahisi, lakini hayo ndiyo maneno ya kweli.
Don't get so focused on us. Get focused on the gospel.
Usianze kushikilia sana juu ya mahitaji yako ya kimwili, mtazamie Injili.
The time is now.
Muda ni sasa.
It's not next week. It's not next. It's today, today, today.
Hili swala halitakiwi kusubiri wiki ijayo, halisubiri miezi inayokuja, ni leo.
That's the reason it's so important for you to put Jesus in your children.
Kwa sababu hiyo ndio tumesema kwamba ni vyema sana kumwekeza Yesu Kristo kwa watoto wako kuanzia sasa,
Because Jesus is going to return.
kwa sababu Yesu Kristo yupo karibuni kurudi.
And he may return before they ever become adults.
Sasa labda Yesu anaweza karudi kabla ya watoto wako wafikie umri ambayo wewe uko sasa,
But until they're the ones carrying the gospel, you should be carrying the gospel.
lakini kwa sababu wao wameishika Injili, lakini pia na wao wanapaswa waishike Injili.
The Word of God teaches us that we're to carry the gospel.
Neno la Mungu linatufundisha kwamba lazima tuipeleke Injili,
But in what we call the Great Commission in Matthew 28,
na hilo ndilo ambalo tunaliita ni agizo kuu katika kitabu cha Mathayo sura ya 28.
Jesus teaches us that we're to make disciples.
Yesu anatufundisha twende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Matthew chapter 28, I want to go to verse 18 through 20.
Nataka twende kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi 20. Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Nitasoma maandiko, nasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na kutazama mimi nipo pamoja, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Church, the Bible is telling us to make disciples.
Kanisa, Biblia inatuambia kwamba tufanye wanafunzi.
This week we are seeing people give their life to Jesus.
Hii wiki tumeona watu wakimpatia Yesu maisha yao.
This morning, some of you came forward and said, I give my heart to Jesus this week.
Kuna baadhi yenu ambao mmekuja hapa asubuhi na mkasema kwamba tumempatia Yesu maisha yetu.
What a responsibility has been given to the church.
Sasa jukumu ambalo tumepewa kama kanisa,
And that is that you are to make disciples.
hilo ndio ambalo tunalizungumzia kwamba tumetumwa tukawafanyia watu kuwa mataifa.
This word says, make disciples and baptize them in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Hili neno limetuambia hapa kwamba nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na mwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
I say to you that just got saved this week,
Sasa ninaomba sio tuishie hapa kwenu wiki hii,
and there may be others that are sitting here,
labda hata kwa watu wengine ambao bado mmekaa hapa,
you need to sit under the training of the church.
mnahitaji kuendelea katika mafunzo ya kufanyika kuwa wanafunzi,
But you need to be baptized in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
lakini baada ya mafunzo hayo mnapaswa mbatizwe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
And church, you have a great responsibility.
Na kanisa mna jukumu kubwa sana
That is to disciple these.
na kuwafanya hawa watu wapya waliompokea Yesu Kristo kuwa wanafunzi.
You don't just bring them to church with you.
Kazi yetu sio kuwaleta tu wakae ndani ya kanisa, lakini tutumie muda wetu pamoja nao.
You spend time with them. You're there for them.
Wewe uko hapa kanisani kwa ajili ya hao waongofu wapya, unawashika mkono na kutembea nao.
You walk with them. You walk with them.
Washike mkono, tembea nao, kaa nao na uwafundishe,
You talk with them. You share Jesus with them.
ongea nao, washirikishe kuhusu Yesu
When they're struggling in their new faith,
wakati ambapo wao bado wanang'ang'ana kwenye imani hii mpya.
you say, let me pray with you, brother.
Kaa nao na waambie kwamba ndugu, nataka Niombe pamoja na wewe.
That Bible we gave them this morning,
Hiyo Biblia ambayo tumewapatia asubuhi ya leo,
let me sit down and read it to you.
waambie kwamba hebu keti hapo chini kusomee kidogo maandiko.
Let me share with you the Word of God.
Mwambie keti hapa nikuhubirie kidogo.
And we walk with them.
Na hapo sasa tunaendelea kuomba pamoja nao, tunazungumza nao,
We talk with them. We make them a part of the family.
tunawafanya wajisikie ni sehemu ya familia hii.
We allow them to come into the house of God with us.
Tunawakaribisha wafurahie kuingia katika nyumba ya Bwana pamoja nasi.
And they begin to grow.
Na hao sasa wataanza kukua.
And as they begin to grow in the Lord,
Na wanakapoanza kukua katika Bwana, hao sasa ndio watakuwa wanafunzi wapya.
there will be new converts. There will be others that you're going to share the gospel with.
Na wataanza kuwasaidia wengine waende nao nje kuhubiri Injili.
And then those disciples,
Na hata kama wao pia bado ni wanafunzi, unaweza ukawachukua wakiwa hivyo hivyo ni wanafunzi, na unaweza ukatembea nao wakaanza kufundisha watu wengine pia.
they're going to take one of those and they're going to begin to disciple. And we're going to grow the kingdom of God.
Hivyo ndivyo jinsi ambavyo tunakuza ufalme wa Mungu.
The Bible says, go and make disciples.
Maandiko yanatuambia kwamba nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi.
Church, I'm asking us today, what are we doing with our time?
Kanisa, nawauliza leo, je, tunatumiaje muda wetu?
According to the Scriptures, we don't have much more time.
Kutokana na maandiko jinsi yanavyotuambia, inatuonyesha hatuna muda wa kutosha.
Do you understand?
Je, unanielewa hapo?
You're quiet on me this morning.
Leo mmekaa kimya sana.
I'm the one that's been doing the preaching all week.
Sasa mimi ndio nimekuwa nikihubiri wiki nzima.
Huh? You're tired on me this morning.
Leo mmenichoka.
Do you hear the Word of God?
Mnalisikia neno la Bwana?
Share the gospel.
Wahubirieni watu Injili, wafanyeni kuwa wanafunzi.
Make disciples. Why?
Kwa nini?
Because the time is now.
Kwa sababu huu ndio wakati sahihi.
According to the Word of God, there's not much more time.
Kwa mujibu wa neno la Mungu tulivyosoma, inatuonyesha kabisa kwamba tumesaliwa na muda kidogo sana.
None of us are promised tomorrow.
Watu wote tulioko hapa hakuna mwenye uhakika ya kesho.
But if Jesus comes, none of us will have any more time.
Lakini kama Yesu anakuja, sisi wote hapa hatakuwa na muda mwingine wa nyongeza.
According to the Word of God, the time is drawing very, very, very near.
Kwa mujibu wa neno la Mungu, muda unatuacha sana.
Amen.
Amen.
I'm preaching better than their amen.
Mhubiri anasema anahubiri vizuri sana kuliko hata ile amen ambayo unaitoa. Anategemea amen kubwa zaidi ya hiyo. Hata hiyo bado haijatosha.
Third thing.
Tunaenda kuangalia mambo matatu.
The body of Christ is to be faithful, loving, and caring to each other.
Mwili wa Yesu Kristo ni lazima ubebe haya mambo, ubebe uaminifu, upendo na kujali watu wengine.
As we see the time drawing near to the end,
Kwa kuwa tumekwisha ona kwamba muda unaelekea mwisho kabisa.
the Scriptures teach us that we need to be more loving, more caring for one another.
Maandiko yanatufundisha kwamba kwa sababu muda unaelekea mwishoni kabisa, tunapaswa tupendane, tunapaswa tujaliane.
Go to Hebrews chapter 10.
Twende kitabu cha Waebrania sura ile ya 10. Waebrania sura ya 10.
Hebrews chapter 10, verse 23.
Waebrania sura ya 10 na mstari ule wa 23. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Waebrania sura ya 10 na mstari wa 23.
23 through 25.
Mstari wa 23 hadi 25. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Amen.
Amen. You see the Word of God.
Umeona neno la Mungu?
The Word of God said there at the end, as you see the day approaching.
Neno la Mungu linatuambia kwa kadri jinsi ambavyo tunaona ile siku inakaribia.
I'm here to declare to you today that the day is approaching and it's getting quicker.
Niko hapa leo kutangazia kwamba ni kweli siku inakaribia na inakuja kwa haraka sana.
In verse 23 of this scripture, it said that we're to hold fast without wavering. We're not to go left, right, stay focused.
Katika kitabu hiki mstari wa 23 tunatuambia kwamba tusimame imara, tusiyumbishwe na jambo lolote.
Verse 24 says we ought to consider one another in love and to good works. We're to treat each other better.
Na mstari wa 24 unatuambia kwamba tuendelee kupeana ule ushirika kwa upendo na kujaliana.
Verse 25, it says, as we see the day approaching, we should not forget to come together in the house of the Lord.
Na mstari wa 25 inasema hivi, mstari wa 25, kwa sababu tunaona ile siku inakaribia, tusiache kukusanyika kama jinsi ilivyo desturi.
In other words, as we see the day of Jesus getting nearer,
Na neno lingine ama kwa namna nyingine tunaweza tukasema kwamba kwa kadri jinsi ambavyo tunaona ile siku ya kuja kwake Yesu inakaribia,
the house of God should get fuller and fuller and fuller.
familia ya Bwana lazima iendelee kuongezeka na kusogea karibu na karibu na karibu.
The people should sit outside only because there's no way to get in here.
Na watu tusiwaruhusu wakae nje kwa sababu eti hakuna nafasi hapa ndani.
Because this is the place where God's people meet.
Kwa sababu hii ndiyo eneo ambalo Bwana atakaporudi anapaswa wakute watu hapa.
And the Word of God teaches us,
Na neno la Bwana linatufundisha hivi
as we see Jesus drawing near,
kwamba kama kadri jinsi ambavyo tunaona siku ya kuja Yesu Kristo inakaribia,
that we're to exhort one another, we're to encourage one another.
hiyo ndiyo sababu sasa yatupasa tutiane moyo sisi kwa sisi.
It says it in verse 25.
Inasema katika mstari wa 25,
It says, as is the manner of some, exhorting one another.
inasema katika mstari wa 25, wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo.
And then it says, and so much the more as you see the day approach. In other words, we do it more and more as we see time drawing near.
Na inasema hivyo sasa, tutafanya hivyo na tuendelee kuzidi kufanya hivyo kadri jinsi ambavyo muda unapungua, ndivyo tuzidi kuonyana na kusogea karibu zaidi.
All that I've just said to you from Hebrews
Na haya yote ambayo tumesoma hapa kwenye kitabu cha Waebrania
is referring us back to Matthew 24.
inaturudisha kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 24,
As we see the storms get greater,
tukiona vile ambavyo gharika na majanga yanaongezeka,
we see the wars and the rumors of wars getting more and more.
tunaona vita na tetesi za vita zikiongezeka,
As we see the pestilence and the famines of the land,
tukiona jinsi ambavyo machafuko yanazidi kuongezeka,
we see the disease getting more and more.
na tukiona vile ambavyo magonjwa na milipuko ya magonjwa yanazidi kuongezeka,
We see lawlessness more and more.
na tunaona jinsi ambavyo uongo na manabii wa uongo wanazidi kuongezeka.
The scripture says as we see these things,
Na maandiko yanasema kwamba tunapoona haya mambo yote yakitokea,
that as the body of Christ, we are to be more and more encouraged and strengthened to one another.
na sisi kama mwili wa Kristo tukiona haya mambo yanazidi kutokea, lazima tusogee karibu na tuendelee kutiana moyo.
I'm here to say today that the time is now.
Nipo hapa kuambia leo kwamba muda ni sasa.
Now's the time to share the gospel.
Muda ni sasa kuwashirikisha watu habari njema.
Now's the time to make disciples.
Na huu ndio wakati sahihi kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
Now's the time to love on each other.
Na huu ndio wakati sahihi wewe kumpenda jirani yako.
Don't beat each other down and stomp them.
Tusianze kukanyagana na kushushana chini.
Whether they're right or whether they're wrong, you pick them up and you love them.
Haijalishi wamekosea ama wako sahihi, wainue wakiwa wako chini.
Now's the time.
Huu ndio wakati.
Why?
Kwa nini?
Because the Word of God says that to the church.
Kwa sababu hivyo ndivyo maagizo yanatoka kwenye neno la Mungu kwa kanisa.
Amen.
Amen.
I said amen.
Amen.
Glory. Hallelujah.
Amen.
I love the preaching act.
Kazi ambayo anataka kanisa wafanye ni kuhubiri neno lake.
That is to share the gospel.
Hiyo kazi anataka kanisa wafanye ni kushirikisha watu habari njema.
That's to take new ones and lift them up, disciple them.
Anachotaka tufanye ni kwenda nje na kuwaleta watu wapya na kuwafanya kuwa wanafunzi.
And that is to care for one another more than you ever have before.
Kazi yake ambayo anataka tufanye ni kuendelea kuwajali watu wengine zaidi ambao tulikuwa tunafanya hapo nyuma.
Do you understand this word today?
Je, mmeelewa hilo neno leo?
I ask you to stand.
Naomba msimame.